Jambo linalohusu digital identification and digital currency, mambo ya fedha za kidijitali ama mfumo wa fedha za kidijitali, pia suala la kujitambulisha ama kutambulishwa kidijitali ni mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika duniani kwa haraka, na naona ni kama watoto wa Mungu wengi hawajaelewa hili swala. Ndio maana nimeguswa kwa ndani kwamba niweze kulizungumzia na nikupatie mtazamo wa neno la Mungu. Tushirikiane na wewe tuweze kuliona. Nimelipatia kichwa mtego wa panya. Mbona nimetumia neno mtego wa panya? Hebu angalia huo mtego wa panya. Hao panya wametegwa kwa namna ya ajabu na hawawezi kujua. Wamedondoshewa vyakula kando na kando, hicho ni chakula. Unaona wanaumauma wakizunguka zunguka, wameongezeka, wamekuwa wengi na wameanza kupanda kwenye huo mtego. Wana uhuru wa kuzunguka, wana uhuru wa kupanda na wana uhuru wa kushuka. Wana uhuru wa kuingia ndani ya hako kashimo ambako kako hapo juu, na wana uhuru wa kukataa kuingia. Vile ambavyo unaona ya kwamba wengi wanaingia wakiwafuata wenzao kuingia ndani ya huo mtego kutafuta chakula, na wachache ndio wanapona, wanaepa huo mtego. Naona vile wanavyoingia. Na shida ya hao panya ni kwamba wanawafuata wenzao kuingia ndani ya mtego. Wamejaa sana hapo ndani na wakishaingia hakuna kutoka. Kumbuka, wana uhuru wa kuzunguka nje ya mtego na wana uhuru wa kuingia ndani ya mtego. Kwa kiwango fulani wana uhuru wa kutembea mpaka kwenye maeneo ya karibu ama kando na huo mdomo wa kuingia ndani ya mtego. Lakini kuamua kuingia ndani ni uamuzi wa panya mwenyewe. Akiamua kuingia amenaswa na hawezi akatoka. Nimesema hivyo kwa sababu mfumo unaoendelea wa kidijitali ama mabadiliko ya kidijitali duniani ni kama mtego wa panya. Mtego ni nini? Niliangalia kwenye kamusi, kaniambia dictionary ya Kiingereza, Advanced English Dictionary, kasema something often something deceptively attractive that catches you unawares. Mtego ni kitu ambacho kinavutia, kinameremeta, kinakuvutia kwa kukudanganya ama kinakudanganya, kinakuvutia na kukunasa bila ya wewe kutarajia. Ndio maana nimepatia kichwa somo la leo, mtego wa panya. Utaona kwamba huu ni mtego wa panya na panya watanaswa. Na utakubaliana na mimi mwisho wa hili somo fupi ya kwamba hakika ni mtego. Miaka michache iliyopita, wakati ambapo kulikuwa na conference ya climate change, nadhani ilikuwa kitu kama mwaka wa 2019, mataifa yalipojumuika pamoja kujadili swala la mabadiliko ya hali ya anga ama climate change, walijadiliana kwa muda wa siku nyingi na wakashindwa kuafikiana. Ndiyo ilikuwa conference ya mwisho nadhani kabla ya swala la COVID-19 corona. Na waliposhindwa kuafikiana, tukafuatilia kujua kwamba ni kwa nini hawajakubaliana. Tukaambiwa ya kwamba ni kwa sababu mataifa mengine yalisema hawajakumbatia mfumo wa kidijitali. Kwa hivyo wakaomba muda kwamba waende wajitayarishe ili na wao wawe tayari kuimplement the policies of climate change ambazo ziko wapi? Ziko kwenye barua ya Papa ama Pope ambayo aliandika. Na kumbuka kwamba kwa ile barua ya Pope ya Laudato Si ina kipengele kinachohusiana na swala la kufunga kazi na kupumzisha watu kwa lazima siku ya Jumapili, ndipo climate iweze kupona. Ndipo tukaona kichwa kama hiki kikitokezea kwenye magazeti, kikasema juu ya United Nations. Ndiyo hiyo, United Nations planning digital ID linked to bank accounts, kwamba Umoja wa Mataifa una mpango ya kuleta vitambulisho vya kidijitali, na hivi vitambulisho itaambatanisha pia na suala la akaunti yako ya pesa. Hiyo ilikuwa ni plan, lakini hii miaka ya sasa tumeona haya mambo yakianza kutekelezwa. Na Kenya yetu ambayo iko mbioni, ambayo inaenda mbele, taifa la maendeleo ambalo Mataifa ya nje ndio wanatumia kuimplement some policies kama majaribio, kuleta mifumo ambayo ni ya majaribio, maana wanaita Kenya Gateway to Africa. Ndipo tukaona Rais wa Kenya William Ruto akisema mambo yafuatayo. Labda uliyaona na unayajua, lakini mtazamo wangu leo ni tofauti. Hebu sikia mambo ambayo alisema.
Every Kenyan don't have to carry any paper, plastic or otherwise, as an ID, that they should be able to be identified digitally using their iris or their fingerprints, and we can transact without the necessity of people struggling to identify who they are. The digital ID, which has been a big problem to us for a very long time, is now on a testing mode for the next 2 months.
Hapo amesema ya kwamba Kenya yetu imekumbatia mfumo wa teknolojia ya digital identification. Hautakuwa na sababu ya kubeba kitambulisho au stakabadhi fulani zitabadilishwa ziwe za kidijitali ndani ya computers. Mfumo wa teknolojia ndio utakao kutambulisha. Hakuna mambo ya kung'ang'ana na kubebana na vijikaratasi ama vitambulisho. Na watatumia macho, watatumia uso, ndio amesema. Na ni nani anasaidia haya mambo? Tumeona ya kwamba anayesaidia katika haya masuala ni anayeitwa Bill Gates na kompyuta zake. Yule mtu msomi tajiri duniani ambaye anahusiana na mambo ya computers. Alafu wacha tumsikie na Kindiki naye, waziri wa ulinzi wa ndani, na yeye alisema namna gani? Sikia vile anavyosema. Anaenda kusema ya kwamba hata watoto wanapozaliwa, mtoto akizaliwa tu, akipewa cheti cha kuzaliwa ama birth certificate, ni akizaliwa tu anachukuliwa hiyo digital, mambo ya kidijitali kutumia macho, na atapewa namba ambayo atakaa nayo maishani mwake mwote. Hiyo itamsaidia kumtambulisha katika kila hali. Na Mkenya pia atasaidiwa kutambulishwa katika kila hali, katika kila kazi na katika kila biashara, katika kila jambo utakuwa unatambulika kwa urahisi. Sikia basi vile anavyosema.
We are moving towards an electronic ID with a machine readable chip and QR code, and eventually this should lead us to a digital ID system which will allow web-based ID authentication. And in the long run, transit all that into a unique personal identifier, which we are going to give all newborns in Kenya, and it becomes their ID.
Tena kuna suala ambalo rais alijaribu kuleta, na hakika mnalifahamu suala la NHIF kubadilishwa na kuwa SHIF. Sasa hii SHIF kwamba kama haujajiandikisha hauwezi ukafanya chochote. Hata cheti cha kuoa hautapewa, cheti cha kuendesha gari hautapewa, mambo fulani fulani hutapewa. Yaani ni kama ile ya Ufunuo ya hautanunua wala kuuza. Ndio hiyo wameandika hapo. Mfumo kama huo ndio unaosemekana ya kwamba usipokuwa na hiyo hauwezi ukafanya jambo lolote ambalo linahusiana na some transactions katika Kenya hii. Lakini tena unaona inasema ya kwamba mahakama iliposikia hiyo kesi ilipowasilishwa na KMPDU wale madaktari, ilisuspend hiyo SHIF mpaka mwezi wa pili, kwa sababu eti washikadau hawakuhusishwa na hawakupewa taarifa ya kutosha hapo mwanzo. Ndio hiyo, sikia vile wanavyosema.
Tonight, the government has suffered a setback in its health case plan after the High Court suspended the implementation of the Social Health Insurance Scheme.
KMPDU has argued that the government has gone ahead with the implementation of the Social Health Insurance Act without engaging stakeholders to resolve their contentious issues.
Lakini kumbuka ya kwamba hata kama itakuwa suspended, haya ni masuala ambayo lazima yatafanyika. Yatafanyika kwa nini? Kwa sababu hayo ni masuala ambayo yamepitishwa katika United Nations, katika ile wanayoita Sustainable Development Goals, SDG. Hiyo hauwezi ukabadilisha. Ndizo hizo goals, ona, ndizo hizo. Ziko karibu 17. Hauwezi kubadilisha.
Maana suala la afya limo ndani, suala la climate change limo ndani, suala la masomo, suala la familia, suala la kazi mbalimbali, mambo ya kupunguza magonjwa, mambo ya kupunguza umasikini, hayo yote yako katika Sustainable Development Goals. Na hizo zilitoka wapi? Nani alizileta ndipo UN ikakumbatia? Ndiye huyo mzee mnayemuona hapa. Huyu ambaye ni mtawala mpya wa dunia, ambaye hivi karibuni atainuliwa, vile ambavyo unabii katika Ufunuo 13 inavyosema ya kwamba ulimwengu utamuinua tena na atatawala tena vile alivyotawala zamani, na akaharibu dunia, akaharibu dini, mpaka watu wakaumia, watu wakafa, wakateseka kwa muda mrefu. Ona, ndiye huyo, ndio sababu walikumbatia huo mfumo alipouleta. Kwa hivyo hata kama mahakama imesuspend, ni kususpend mpaka mwezi wa pili, lakini hayo mambo yatafanyika kwa sababu ni lazima yatimie, ni malengo ambayo yamesambaa duniani pote. Sio Kenya tu ndio inashughulika na mambo ya kidijitali ama digital identification na mambo ya digital currency, ni dunia yote. Kwa mfano, wanasema ya kwamba lazima uwe na simu ya mkononi. Ndio hiyo hapo wanavyosema. Ona vile wanavyosema, lazima uwe na simu ya mkononi.
What are the tools of the new world? Everybody should have a digital ID. Everybody should have a bank account. Everybody should have a smartphone.
Okay.
Then anything can be done.
Hivi majuzi mmeona Uganda ikikumbatia mambo ya kurejista simu upya ukitumia taarifa yako yote, utambulisho wako wote. Ndio maana unaona inasema Uganda imefunga simu 1.4 million ambazo hazikuwa zinatambulika, wenyewe hawatambuliki, hizo zimefungwa, maana nayo imekumbatia mambo ya kidijitali. Sikia basi vile wanavyosema kwamba wanataka kutupilia mbali hizo laini ambazo hazijakuwa registered. Vile Kenya na sisi tuliambiwa tushamaliza hiyo chapter, sisi tuko hatua moja mbele.
All customers are affected. There are those that have registered their SIM cards with their national ID over the years since 2018.
Hiyo ambayo UN inasema kwamba lazima kila mtu awe na simu, ndio hiyo naona hata Nigeria nao wakafunga malaini ambayo hayatambuliki kidijitali. Wamepiga hatua na wao. Usipojitambulisha kidijitali hauwezi ukawa na laini ya simu. Kwa hivyo ujanja wote wa simu unaenda kuisha hivyo hivyo. Na niliita kichwa cha leo mtego wa panya. Sikia basi vile Nigeria nao wanasema
Central Bank of Nigeria is directing all deposit money banks and other financial institutions in the country to close accounts without BVNs within the next 30-day timeline.
ya kwamba Central Bank ya Nigeria imesema wale ambao akaunti zao hazina taarifa za mtu zote zinazomhusu mtu, huwezi ukawa na bank account. Tumefika hapo. Katika somo letu ambalo lilipita, ambalo linaitwa Jumapili Lazima, ambapo kwa upana nilielezea sababu inayoleta Jumapili ya lazima, msingi wake na sababu zake, na namna ya kujitayarisha. Kama haujaangalia hili somo, angalia kwanza, ndipo utafaidika na haya maelezo ambayo nakupatia leo hii, maana yana uhusiano wa karibu ama unaofuatana kulingana na suala la watu kulazimishwa kuabudu Jumapili. Haya mambo ya digital identification sio alama ya mnyama, bali yana uhusiano na alama ya mnyama. Hii ndiyo system ambayo itatumika. Tunaelekezwa huko, tunapiga hatua kwa hatua kuelekea huko. Na kabla sijaendelea, ningependa kukuonyesha nchi nyingine ambayo nayo imekumbatia huo mfumo. Hiyo ni Jamaica. Huyo ni Prime Minister wa Jamaica, anaitwa Holness, sijui ni Holiness ama ni Holness Andrew. Anasema ya kwamba anataka Jamaica iwe nchi ambayo iko fully digital. Na alikuwa anasema wapi? Alipokuwa anazindua Wi-Fi ya jamii, community Wi-Fi. Nilishangaa nilipoona waya waya zikifungwa fungwa humu vijijini. Waya tu zikifungwa, waya zingine zinafungwa kwenye posti za stima ambayo sio stima. Nikauliza, na hii ni nini? Eti ni Wi-Fi tumeletewa vijijini. Mpaka hizi markets za hapa ndani watu wanafurahia ya kwamba sasa ndipo watakuwa kitikitoki. Watakuwa wanacheka kuanzia asubuhi mpaka jioni, vicheko tu vya TikTok na mitandao.
Wacheke, na Yesu anasema ole wao wachekao sasa, maana hao watakuja kulia baadaye. Hawajui ya kwamba huo ni mtego. Hii wifi ambayo inasambazwa ni kuleta mambo ya kidijitali yawe karibu ili kazi ianze. Ili kazi ianze. Unaona mambo ya kidijitali kama India ilishamaliza kitambo. Na European Union ikasema namna gani? European Union imesema kwamba wale raia ambao wanakataa kuchukua vitambulisho vya kidijitali watatupwa kutoka kwa jamii. Kwa hivyo ni lazima, wanasema iko mandatory, lazima uchukue kitambulisho cha kidijitali. Na ni kwa nini Kenya imefufua tena suala la Huduma Namba? Maana hii ni Huduma Namba part 2. Ile ya kwanza ilishindikana kwa sababu walisema ya kwamba madhehebu yalisema ya kwamba hii ni 666 ya Biblia. Ikapingwa sana mpaka ikatupiliwa mbali. Hata hivyo ilitupiliwa mbali kwa sababu mikakati haikuwa imewekwa sawa. Ile mambo ya kidijitali hayakuwa yamesawasishwa vile ambavyo dunia inataka. Kwa hivyo ikatupiliwa mbali. Hii sasa ndio naona ya kwamba inasema Kenya signs digital ID support deal with UNDP and introduces new number. Kenya imetia sahihi, huo ni mwezi wa 8, huo ni mwezi wa 8, kwamba Kenya imesign kwamba imekubaliana na UNDP kwamba iweze kupewa msaada ili ianzishe mambo ya kidijitali. Ndio uliona rais akisema ya kwamba haya mambo kufikia Disemba mwezi huu, huu mradi utakuwa umeanzishwa Kenya hii. Ni kwa nini Kenya ilifufua mradi huu? Ni kwa sababu mambo yamekamilika. Acha nikuonyeshe. Tusome statement ya Spirit of Prophecy ndipo utaelewa vizuri. Hizi statement za Spirit of Prophecy zimerudiwa rudiwa kila mahali, lakini kila mara mambo mapya yanapokuja inaonekana na upya wake. Sikia vile roho ya unabii inavyosema. Testimonies volume 9 page 11 paragraph 2 inasema, the agencies of evil are combining their forces and consolidating. Ya kwamba mifumo yote, mashirika yote, washirika wote wa muovu shetani wanaendelea sasa kuunganisha nguvu zao. Wanaendelea kuunganika na kuja pamoja. They are strengthening for the last great crisis. Wanaendelea kujitayarisha kwa vita kuu ijayo. Great changes are soon to take place in our world. Mabadiliko makubwa yatafanyika duniani hivi karibuni. Kumbuka huyu nabii alikuwa anaongea zamani, akasema hivi karibuni mabadiliko makubwa sana yatafanyika duniani, na ndio haya sasa tunaona. Na yatafanyikaje? Anasema, and the final movements will be rapid ones. Na mienendo ya mwisho itakuwa mbio, itakuwa ya mwendo wa kasi sana. Ndio hii sasa tunaona mabadiliko makubwa yanaendelea duniani. Mienendo ya mwisho inaendelea kufanywa haraka haraka. Mashirika na washirika wa muovu shetani, yale mashirika yote na mifumo yote ambayo itatumika katika kuwatesa watoto wa Mungu na kuwafanya waweze kumwabudu mnyama ama waweze kukubali kuabudu mnyama, haya mashirika yote na idara zote na taasisi zote zimetayarishwa na zimekamilika. Mipango yao, miradi yao, mikakati yao imewekwa sawa na iko tayari. Sasa wanaendelea kuunganisha hatua za mwisho. Ndio kusema ya kwamba kambi la shetani limejitayarisha kwa hii vita kuu ijayo ajabu. Sasa narudi kwa ile sehemu ambayo nilikuonyesha ya kwamba Huduma Namba ilikataliwa kwa sababu makanisa yalikataa kwamba hii ni 66. Walichokifanya serikali ni kwamba waliita makanisa yote na madhehebu yote, all religious organizations, makanisa, misikiti, kila watu ambao wanaitwa ni dini, wakawaongelesha, wakawazungumzia, wakawaelezea mpaka wakakubali. Alafu wakawaleta kwa press conference. Sasa ndio hii sasa, sikia vile ambavyo hawa viongozi wa dini walivyosema.
Your name? Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Bishop Dr. John Adala, the presiding bishop of Naivas Community Church and the national coordinator of Hope of Kenya Pastors Association. It's an umbrella of pastors who are from different denominations. And this morning, we really want to appreciate The government of Kenya through the Immigration Department, and to commend them for calling us as church leaders to sensitize us about the upcoming Maisha Card and the digital ID. This morning we have been enlightened. We have understood even better. Last time when the Huduma number came, we didn't have an idea. There was misconception of 666 and such kind, but we appreciate our leaders in the immigration for calling us, sensitizing us, also about the UPI, the unique personal identification for our children. That number, our children are going to maintain it from the time they are born up to the time they are adults.
Wameelezwa, wamekubali kwamba hiyo sio 666 ile ambayo inasemwa kwenye Biblia, na wamekubali maana italinda jamii na itakuwa na manufaa, kwa sababu hata watoto mambo yao ya kuendeleza masomo na kupewa nambari ambazo zitawasaidia wamekubaliana nazo, hawana pingamizi. Unaona ni viongozi wote, unaona Waislamu wako hapo, Wakihindu wako hapo, Wakristo wako hapo, wote wako hapo. Alafu cha kushangaza ni kwamba walimleta sasa Msabato, kiongozi wa dini ya Kisabato, azungumzie Wasabato. Kwa nini? Bwana asifiwe. Wasabato wanajulikana ya kwamba wanajua mipango ya mwovu shetani. Wanajua kwamba hizi ndizo mbinu kama zinazowaelekeza panya kwenye mtego, lakini ni uchaguzi wa panya kuingiza kichwa kwenye lile shimo kwanza. Wakamleta kiongozi wa kanisa la Kisabato aongee na Wasabato, awaambie ya kwamba mambo ya kidijitali yako sawa. Akaongea kama kiongozi. Baada ya viongozi wengine kuongea, Msabato ndiye huyo sasa anaongea, Pastor Mwangi.
One thing which has come out very clearly, and everyone should embrace this, is your own security. The moment the digital ID has been rolled out and the Maisha card, the issue of impersonification, where your ID is used by another party, will be a gone case.
Sasa swali ni kwamba, je, hii mambo ya kujitambulisha ama kutambulishwa kidijitali ni makosa? Ningependa nikupatie jibu la Biblia kabisa. Tutasoma na wewe na tutafikia kwenye uamuzi. Je, tuchukue mawe tumpige pasta wetu ama tumfute kazi kwa sababu amekubaliana na mambo ya digital identification? Acha tuangalie tuone. Mambo ya kujitambulisha ama mambo ya kutambulishwa sio mambo ambayo yameanza sasa. Yana malengo yake na yanaelekeza watu kama panya wanavyoelekezwa kwenye mtego. Lakini ni uchaguzi wa panya kuingiza kichwa ndani ya mtego. Kabla hajaingiza kichwa kwenye mtego, yuko huru kuzunguka hata karibu sana na lile shimo. Na lile shimo ninalifananisha na sheria ya kuabudu Jumapili kwa lazima ama the Sunday law. Itakapopitishwa ya kwamba sasa kubali, hiyo ndio sawa na kuingiza kichwa ndani ya shimo na kutumbukia kwenye huu mtego. Lakini kabla ya hapo una uchaguzi. Kabla ya hapo kuna hatua fulani fulani, na mojawapo ni digital identification na digital currencies na mengine ambayo dunia imefanya plani imemaliza. Swali ambalo ningependa tujibu ni kwamba, je, Wasabato wapinge swala la digital identification, mambo ya kutambulishwa kidijitali? Je, tumlaani pasta wetu kwa kukubaliana na mfumo wa kidijitali? Je, tupinge serikali kwa kutuletea ili swala la kujitambulisha kidijitali? Ningependa nikukumbushe kisa ambacho kilifanyika kule Babeli. Neno linasema ya kwamba wana wa Israeli walipopelekwa utumwani huko Babylon, kuna vijana ambao walipelekwa pamoja na vijana wenzao. Na mfalme akasema, nitafutie vijana ambao wana akili na wanaonekana kuwa na afya njema, ambao nitawafunza, nitawatrain ili waweze kufanya kazi katika taifa langu. Wakachaguliwa hao vijana ambao walikuwa vijana wanne, Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli. Neno linasema katika kitabu cha Danieli 1 mstari wa 6 na 7 ya kwamba basi katika hao kulikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamuita Shadraka, Na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego. Hapo neno limesema namna gani? Ya kwamba walipofika Babylon walipewa vitambulisho tofauti, wakapewa majina ya Kibabeli. Daniel akaitwa Belteshazzar, na hao wengine wakaitwa majina yote ya Kibabeli, ya miungu ya Babeli. Lakini neno linasema hawakupinga hizo new identity ama new identification ama vitambulisho vipya, hawakupinga, walipokea. Walichochunga ni kwamba walichunga mabadiliko ya kitabia, their development of character. Hiyo ndio walitunza peke yake. Wakasema watazingatia kutimiza na kuwa na tabia ya kiungu. Ndio maana unaona neno linasema ya kwamba Daniel na wenzake walipoletewa vyakula vya Babeli, walipoletewa vinywaji vya mfalme, vile vileo, wakakataa. Wakasema ya kwamba tupatie vyakula vya asili tukule. Na hicho kisa mnakikumbuka vizuri, na wakahitimu, ikawa wao ndio walikuwa na afya njema na walikuwa na akili kuliko vijana wengine waliokuwa katika hayo masomo. Ndio maana unaona katika Daniel chapter 2 wanakutanika pamoja, wakaombea swala la ndoto ya mfalme aliyoona na wakampa tafsiri yake, kwa sababu walikuwa wanashikilia tabia yao ambayo ilikuwa ni ya kuja pamoja na kumuomba Mungu wa mbinguni. Na ndio maana unaona katika Daniel chapter 3 wale vijana watatu ambao wanatambulika wanashtakiwa ya kwamba mfalme, kuna vijana watatu hapa, wale wa Kiebrania, Shadrach, Meshach na Abednego, wamekataa kuinama. Bwana asifiwe. Yale majina yao ambayo walipewa waliyapokea, wakasema wacha tutambulike, na tukishatambulika tutasimama imara. Tabia yao ikadhihirika, tabia ya uungu, ya kwamba hawezi wakaabudu miungu ya Babeli, kwa sababu walitambulishwa vyema. Walikubali ya kwamba wacha tuachane na identity yetu basi ya Kiebrania, tuchukue hii mpya, vile ambavyo sasa mfumo unaenda kubadilika uwe wa kidijitali, ndipo tuweze kutambulika vizuri. Kwa mfano Wasabato, itabidi watambulike. Mimi nitabidi nitambulishwe vizuri, inaonekana ya kwamba huyu mtu huyu kwa majina yangu kamili, ninatoka wapi, nilizaliwa wapi, ninaishi wapi, ninafanya kazi gani, huyu mtu huyu ambaye anajulikana huyu. Nisimame niseme ya kwamba suala la kuabudu kwa lazima kinyume na sheria ya Mungu nimekataa. Kwa hivyo hawa wakakubali vitambulisho vipya, lakini tabia yao wakaikuza na wakaiendeleza. Na ndio maana unamuona Danieli naye aliposhtakiwa ya kwamba anamwabudu Mungu, hakutishwa, hakutishika, alisimama imara na akamwabudu Mungu hata kama sheria ilikuwa imewekwa ya kwamba Mungu yeyote asiabudiwe. Ile tabia yao walikuwa wamejizoesha, ule uungu wao, tabia ya kimungu waliishikilia, na ndio maana unaona Daniel anasimama imara, anatupwa ndani ya tundu la simba, lakini akaokolewa kwa sababu alikuwa amemshikilia Mungu aliye hai. Kwa hivyo swala la vitambulisho vipya hawakukataa. Tunaposoma katika kitabu cha Luka chapter 2 verse 1 inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Mnakumbuka hicho kisa ya kwamba dunia yote ilikuwa iwe taxed. Na unapoangalia katika hii Biblia ya Geneva Bible, niliona maelezo mazuri, inasema, that is, the inhabitants of every city should have their names recorded and their goods rated at a certain value, that the emperor might understand how rich every country, city, family and house was. Kwa hivyo ilikuwa ni namna ya kutambulishwa.
ama kujitambulisha. Ndipo wakaambiwa kwamba kila mtu aende kwa mji wa kwao, aende kuandikishwa huko. Na Yusufu, maandiko yanasema ya kwamba Yusufu ilibidi atembee na Mariamu ambaye mimba yake ilikuwa miezi 9. Akatembea kilomita zaidi ya 65 akaenda kuandikishwa. Kwa nini alikubali? Hakupinga? Ni kwa sababu lazima unabii utimie. Ule mfumo wa kuji-identify ambao ulipitishwa kwa sheria ulifanya unabii utimie ya kwamba nabii ama mwana wa Mungu lazima azaliwe katika mji wa Bethlehem ya Yuda. Na hilo likatimiza unabii. Maana walipofika Bethlehem eti ni kujiandikisha, akamzaa yule mtoto Yesu vile unabii ulikuwa umesema. Kwa hivyo hakupinga ule mfumo wa kuji-identify ili unabii utimie. Je, na sisi watu wa Mungu tupinge this form of identification ama this system of identification? Hapana, hatupingi. Wacha ufanyike, wacha serikali ifanye kazi yake ya kuwatambulisha watu wake, ya kuwajua watu wake, iwatambue ya kwamba huyu ni Msabato, huyu yuko hivi, huyu ni fulani wa fulani, ili itakapofika ya kwamba sasa jitambulishe ya kwamba umekubali ibada ya Jumapili ya lazima, hapo ndipo sasa we ambaye umetambulika unasema ya kwamba mimi ambaye mnanitambua na mnanijua nimekataa kwa neno la Mungu ya kwamba siwezi kuabudu kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hatuwezi tukampiga mawe mchungaji wetu ya kwamba amekubaliana na huo mfumo, ila sasa wacha warudi nyumbani. Nikisema nyumbani ni kwamba waingie kwa kanisa, wawaambie ya kwamba unaona hizi system ambazo zinatumika zinaandaa ulimwengu kuweza kupokea alama ya mnyama. Ni kurahisisha mambo kwa swala la Sunday law. Ndio maana huu mfumo unakuja unaleta mambo yawe karibu karibu. Ndipo sasa hii sheria ikipitishwa itakuwa vigumu sana kukataa. Itakuwa vigumu sana kwa watu wengi kukataa. Watakaokataa tu ni wale ambao wako tayari, wamejitayarisha na wanajua na wametayarisha kabisa kimbingu vile ambavyo neno la Mungu linasema. Watakapokuwa wanalazimishwa watasema hapana na kuwahimiza wenzao ya kwamba kataa huu mfumo wa ibada. Kwa hivyo watoto wa Mungu hawana shughuli kupinga serikali kwa mfumo wake wa kuwatambulisha na kuwasajili raia zake. Hatuna vita na serikali kwa hilo. Tutakuwa na vita na serikali watakapoanza kulazimisha watu ya kwamba waabudu katika siku ambayo neno la Mungu halitambui ama haliitambui. Huu mfumo wa kidijitali unapozungumziwa una masuala mawili. Swala la kwanza ni kujitambulisha na swala la pili ni mambo ya kifedha. Haya yanapatikana katika kile kitabu cha Revelation. Ni fungu ambalo tunalijua, lakini wacha tusome na utaona kitu kipya hapo ndani. Ufunuo 13 mstari wa 16 na 17. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Watiwe chapa ama watiwe alama fulani. Anaposema ya kwamba watiwe chapa, hiyo sasa ndio tunaita identification, namna ya kutambulishwa. Watatambulishwa ya kwamba hawa wamejitambulisha ya kwamba wao wameingiana na mfumo wa ibada ya lazima. Wasio na huo utambulisho ama wasiokubali mambo ya hiyo ibada hawatatambulika kimitambo. Mitambo itawakataa. Na ikiwakataa ni nini kitafanyika? Mstari wa 17 inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Amesema ya kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza. Kwa hivyo anaposema asiweze, ina maana ya kwamba uwezo wa kununua na kuuza utaondolewa kwa wote watakaokataa. Uwezo wa kununua na kuuza ni upi? Ni currency. Ndio maana unaona tunaletwa katika hali ambapo maisha yanategemea kuuza na kununua ndipo uweze kusurvive. Lazima ununue usafiri, lazima ununue chakula, lazima ununue mbegu ya kupanda, lazima ununue vyakula, lazima ununue Hata kama ni biashara unafanya, lazima ununue license ya biashara. Kila kitu kinategemea sasa kununua. Na unatumia nini kununua? Currency, fedha. Sasa inaletwa kwa namna ya kidijitali ili kwamba iwezekane ukikataa ni button tu na click tap, pesa zako zote zinaisha, uwezo wako wa kifedha unaondolewa. Tunaposema digital currency ni hii kama M-Pesa ama credit card, hii card ya bank ama M-Pesa. Siku hizi unaona hata ndani ya gari unasema dere ama conductor, mimi sina cash, nipe namba ya simu, unafinya unalipa. Tumejiingiza hapo hapo, hapo ndipo tumeingia. Hapo ndipo sasa tunatakikana kuingia kwenye digital currency, ndio hiyo. Lakini sasa itatumika zaidi, na ndio maana unaona wifi zinasambazwa kila mahali. Ndipo mambo ya kidijitali yaingie kila mahali, kutambulishwa iingie kila mahali, ndipo uweze kutambulika kwamba wewe ni nani, umekubali ama umekataa. Na huu mfumo utakuwa na meno makali sheria ya Jumapili ikipitishwa. Sasa hivi ni maandalizi, maana mambo yamekamilika. Ukiona haya yanaendelea hivi, na neno la unabii limesema ya kwamba haya mambo yataenda kwa mbio sana. Kwa hivyo eti atiwe chapa kwenye uso ama kwenye mkono inamaanisha namna ya kutambulishwa, a system of identification. Na katika lile somo lililopita nilikuelezea mahali ambapo Dada White anasema ya kwamba the mark of the beast will be presented in some shape to every institution and to every individual. Kila taasisi itapewa alama ya mnyama kwa namna ya kwake. Mtu utapewa alama hiyo kwa namna ya kwako, na taasisi nayo inapewa utambulisho wake. Taasisi kama mashule, kama kanisa haiwezi kuwa registered na itambulike kama imekataa system ya kuabudu. Kama kanisa la Kisabato likikataa litakuwa deregistered. Shule za Kisabato zitaondolewa. Hospitali za Kisabato zitaondolewa ikiwa zitakataa ama ikiwa kanisa letu litakataa. Lakini uwezekano ni kwamba hayo sasa wacha tuyaache, tuongojee mbele na tuombe. Lakini naomba ya kwamba kanisa letu lisiweze kukubali. Likubali lisikubali, as individuals tumesema ya kwamba ibada ya lazima kinyume na mapenzi ya Mungu, no, hatukubali. Na kwa uwezo wa Mungu tutasimama. Kwa neema ya Mungu tutasimama, sio kwa akili zetu au kwa nguvu zetu. Hili jambo linaelezwa vizuri sana katika statement ambayo tumeisoma sana katika Roho ya Unabii. Lakini ningependa niirudie kwa sababu kuna kipi ambacho utaona ndani yake. Inapatikana katika kitabu cha Testimonies for the Church Volume 5 page 452 paragraph 1. Inasema, while men are sleeping, Satan is actively arranging matters so that the Lord's people may not have mercy or justice. Ndiyo hiyo sasa, ya kwamba wakati watu wamelala, mipango inaendelea ya ajabu ambayo itawafunga watoto wa Mungu wasiweze kupata huruma yoyote ama haki yoyote. Mipango inafanywa wakati watu wamelala ya kuwanyanyasa watoto wa Mungu katika ibada ya uongo. Mipango inafanywa kisiri wakati watu wamelala. Watu gani wamelala? Watu wa Mungu. Tumesema ya kwamba mashirika ya kishetani yamejiandaa, yameweka mikakati ya kutosha, sasa wanaunganisha wakamilishe kazi. Lakini watoto wa Mungu wamelala. Inasema wakati ambapo wamelala, mipango inafanywa kinyume yao. Watakapozinduka hivi watashtukia kwamba mambo kwisha. The Sunday movement is now making its way in darkness. The leaders are concealing the real issue, and many who unite in the movement do not themselves see whither the undercurrent is tending. Anasema huu mwenendo wa kuleta Jumapili ilazimishwe unafanyika kisiri kwa giza. Na anasema ya kwamba hata wanaojiunga kwa huu mfumo hawajui mambo yanaendelea namna gani, mambo ya kisiri ni yapi, wanashabikia tu, wanasindikiza tu. Ndio maana unaona huu mfumo ikisemekana jitambulishe kidijitali, tunapokea kama taifa. Mambo ya digital currency tunapokea. Wakisema kila mtu awe na simu, tunasema hey, hiyo ndio tunataka. Mambo ya wifi yasambae kila mahali, tunafurahia. Hata wanaofurahia ama wanaoleta hayo hawajui lengo. Lengo ni kulazimisha dunia iweze kukubali ibada ya lazima ya Jumapili. Alafu anasema its professions are mild and apparently Christian. Haya madai ya hao watu ambao wanataka kutuletea ibada ya lazima yanaonekana ni ya Kikristo, ni mambo mazuri, yatafanya dunia iwe secure. Mtu hawezi akakuibia pesa zako, mtu hawezi akatumia laini yako kufanya ulaghai wowote. Tunaona haya ni mazuri, tunashabikia, tunapokea. Lakini anasema but when it shall speak it will reveal the spirit of the dragon. Lakini itakapozungumza itaonyesha roho ya joka, akimaanisha ya kwamba haya mambo yanayoendelea yanavutia, yanapendeza, yanaonekana kwamba ni mambo yatakayoweka dunia iwe sawa, lakini ni mambo yatakayoimarisha ibada ya uongo na kuwanyanyasa watoto wa Mungu. Kumbuka ule mtego ambao niliwaonyesha, huo huo mtego. Kumbuka vile hao panya wana uhuru wa kucheza mpaka karibu na mdomo, na tukasoma ya kwamba a trap, mtego ni kitu ambacho kinapendeza, kumbe kinakulaghai ufike karibu kikunase ghafla bila wewe kujua. Na kumbuka kwa lile somo letu la Jumapili ya lazima, nilikuelezea ya kwamba sheria ya Jumapili itapitishwa ghafla bila ulimwengu kujua. Mnaona kama sasa unasikia mara wanasema eti tuna 7 years ya kuplani mambo sijui yapi. Eti Pope ana mipango ya miaka 7 ambayo itaisha 2030. Na unaona wengine wameanza kusema hiyo inaonyesha ya kwamba Sunday law ni 2030. Usidanganyike. Sister White anasema Sunday law kupitishwa kwake will come as an overwhelming surprise. Litakuwa jambo la mshtuko, la mshangao wa ajabu, litakuja ghafla. Ukisikia eti kuna mipango ya miaka 7, sijui mipango gani, na ukiangalia Marekani nayo inasema wana project 2025. Na ndani ya project 2025 wanasema ibada ya Sabato iko hapo ndani. Sabato wakimaanisha Jumapili. Dunia tumezingirwa. Huwezi kujua kitakachotokea. Mtu wa Mungu, cha msingi ni kwamba uwe tayari. Usipojitayarisha, hata nikuelezea haya mambo yaone na macho, hayatakufaidi. Hata ukiona Sunday law ndio hiyo, hautafaidika kwa sababu hauko tayari. Ila na kutaarifu na kupatia hii taarifa ndipo uweze kujitayarisha. Unaona haya masuala ambayo wanachanganya na kukanganya watu, mara project 2025, mara miaka 7 mpaka 2030, mambo ya climate change na Laudato Si na Laudato Diem, hizo barua za Pope ambazo anaandika na anatilia mkazo sana, anataka dunia iweze kupitisha. Uweze kujua ni siku gani watapitisha. Kwa mfano, neno la unabii linasema kwamba viongozi wa Marekani ili wachaguliwe, wapendeza wananchi wao ili wawachague kuwa viongozi, kuanzia viongozi wa mabunge ya Marekani na viongozi wa marais ama hata magavana, watakubali wapitishe sheria ya Jumapili ndipo waweze kupata uongozi, waweze kupewa hata kama ni kura. Alafu tuna uchaguzi ambao utafanyika Marekani. Kwa mfano, wakati ambapo Rais Trump alikuwa president, tuliona ya kwamba Sunday law imepita, lakini Mungu kwa rehema zake akaizuia kidogo. Dunia ilikuwa tayari kabisa kwa mambo ya Sunday law, na hakika Trump angeipitisha, lakini Mungu akamnyima a second term. Hiyo tu ndio mbinu ambayo mbingu ilitumia kuzuia Sunday law isipitishwe, maana alikuwa ameweka mikakati yote na ahadi zote. Ahadi ni kwamba alikuwa awapatie wa evangelicals Sunday. Hii second term ndiye angewapatia, lakini Mungu akaizuia. Cha ajabu tena Trump yuko kwa debe, ndiye wanaita front runner. Chochote chaweza kutokea, na nakuhakikishia Marekani, ukiona Trump ameshika ushukani, acha niachie hapo, sitaki kuitwa nabii wa uongo, lakini nimesema ukiona Trump amechukua huu urais wa next year Marekani, kazi kuisha. Acha nikusomee jambo la mwisho hapa ambalo linapatikana katika kitabu cha Testimonies Volume 5 page 80 paragraph 1. Tumesoma ya kwamba dunia iko tayari. Upande wa shetani umejitayarisha vilivyo. Wako tayari kabisa kupitisha ibada ya lazima. Mikakati, mipango yote wameweka, lakini watu wa Mungu wamelala, hawajui kinachoendelea. Lakini kuna watu ambao wameamka miongoni mwa watu wa Mungu na wanaendelea kujitayarisha.
Wanaendelea kubadilisha maisha yao kwa neema ya Mungu, kuwa na tabia ya Yesu Kristo, kuwa na msimamo imara kwenye neno. Wameshika hilo neno la Mungu, the Holy Bible. Wameshika hilo neno, wanatembea kwa hilo neno, wanalisoma, wanaomba na kushare na wenzao. Watu ambao wamejitolea, wanajitayarisha kisiri, hao ni Mungu anawajua. Na neno linasema ya kwamba kuna watu ambao wanaendelea kujitayarisha. Wewe kama umelala, kama wewe umelala, shauri yako. Sikia vile neno linasema. The Lord has faithful servants who in the shaking, testing time will be disclosed to view. Ya kwamba Mungu ana watu ambao kipindi hiki cha majaribu kijacho mbele yetu wataonekana, kumbe ndio hawa walikuwa wamejitayarisha. There are precious ones now hidden who have not bowed the knee to Baal. Kuna watu wema, Mungu ana watu wazuri ambao amewaficha, anaendelea kuwatayarisha, ambao wamekataa kumpigia Baali magoti. Maana yake ambao wanampenda Mungu na hawataki kuishi kama dunia, wanataka tu kufanya mapenzi ya Mungu. Ni Wasabato ambao wamo ndani, wamenyenyekea, wanaendelea kujihoji na kujiangalia na kujichunguza. Je, maisha yangu yanaendana kulingana na neno la Mungu? Je, maisha yangu ninamfanana Yesu? Usiku na mchana wanajicommit, wanajiconsecrate, wanajitolea na kujikabidhi mkononi mwa Yesu. Wanasurrender self kwa Yesu, aweze kuharibu self, Yesu aweze kuishi ndani yao. Wako wamefichwa na watadhihirika kipindi hicho kikifika. In the daytime we look toward heaven, but do not see the stars. They are there, fixed in the firmament, but the eye cannot distinguish them. In the night we behold their genuine luster. Ya kwamba kuna watu wazuri ambao ni kama nyota. Mchana hauwezi ukaziona nyota hata ufungue macho namna gani huku kwenda huku juu mbinguni. Lakini usiku ndipo unaona vile nyota zinang'aa. Akimaanisha ya kwamba nyota ni wewe na mimi, ikiwa tunaendelea kushika neno la Mungu litubadilishe. Hiki kipindi cha giza kijacho, tutadhihirisha ule uungu ambao umekuwa ukifanya kazi ndani yetu. Ile tabia ya Yesu ambayo imekuwa ikikaa ndani yetu ndipo itadhihirika. Na msimamo wa kusema ya kwamba sisi tunashika neno la Mungu. Hatuwezi kuabudu kama dunia. Jumla ya haya yote nini? Ni kwamba mfumo wa kidijitali ambao dunia imeamkia sasa ni sheria kali ya Umoja wa Mataifa ikiwa dictated na Vatican ya kwamba iweze kuimplement, iweze kupitisha, iweze kuimplement haya mambo ya kidijitali, ndipo ije kuwa rahisi kwa watu kulazimishwa kupokea ibada ya Jumapili. Na ningependa nikukumbusha ya kwamba usitarajie gharama ya maisha iweze kurudi chini. Lazima nati ikazwe, lazima maisha yawe magumu, gharama iwe juu, ndipo kila fedha unayopata chache uwe unanunua chakula na bidhaa chache unaishiwa. Masikini ni rahisi kutawaliwa. Mtu mwenye uwezo ni vigumu kumtawala. Ndio maana ona hali ya maisha inaendelea kuwa ngumu. Gharama ya maisha inaendelea kupanda duniani pote, sio Kenya peke yake. Ndipo watu waweze kuwa kama beggars, waweze kuwa kama omba omba, waweze kuambiwa kwamba umekubali, ndio nimekubali, unapewa hiyo alama. Ukikataa utashindwa kwamba nitakula namna gani, nitakula nini, chakula ndicho kitakuwa shida, nitavaa namna gani, nitaishije bila chakula, bila nguo, bila nyumba, bila gari, bila simu, bila kuna kitu, nothing. Mungu tu ndiye atakuwa tegemeo lako, na hapo itahitaji imani ambayo ni kubwa kuliko hii ambayo tunayo sasa hivi. Mungu atusaidie ili tuweze kuyashinda haya. Kama una maoni, weka kwa comment section. Jambo jingine ni kwamba sambaza huu ujumbe kwa wenzako, na wewe hauja subscribe, finya kwa kengele usubscribe, ndipo nikitoa somo jipya ama masomo mapya yanakufikia kwa haraka.
Na ndipo yaweze kufanya hii channel iweze kukua, tuweze kuwa tunasaidiana kimawazo. Comment hapo chini, nione comment yako, maoni yako kwa haya mambo ambayo tumejadili leo na kwa mambo mengine mengi. Mungu akubariki.